FIFA wamewakana wanasoka moja kwa moja, hawakuhitaji unafiki, waliamua kuyafanya mambo yawe kuwa mepesi zaidi katika ulimwengu wa soka. Hebu fikiria mashabiki wa Lionel Messi kwa sasa nyuso zao zinatabasamu zaidi ya hapo ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu watu wengi walikataa mambo mengi ambayo iliweza kwenda kuelezea katika hilo swala zima la Ballon d'Or, lakini swala likaja kuwa jepesi zaidi baada ya FIFA kwenda kuambatanisha. Wapo watu wengi zaidi walienda kwenda kusema moja kwa moja na kuingia wakapiga chapuo lao na kusema kwamba kula zitaenda kumfuata bwana Rodri, kiungo wa kikosi cha timu ya taifa ya Uhispania, lakini pia mchezaji wa klabu ya Manchester City. Lakini mambo yakaenda kwa mepesi kwa upande wa Lionel Messi, lakini japokuwa kula bado hazijapigwa wala haijaenda kuidhinishwa kwamba yeye ndio mshindi wa Ballon d'Or. Mambo yanaenda kwa mepesi kwa mantiki kama hiyo, kwa sababu wameenda kuweka uwepesi zaidi na kwenda kuwagea wanasoka majibu sahihi ambao walikuwa wanahitaji. Wapo watu wengi wanaweza kusema kwamba mtu aliweza kuchukua kombe la dunia kama ni Uhispania ameweza kuchukua kombe la dunia, basi kama kuna mchezaji kutoka katika timu ya taifa ya Uhispania atapewa nafasi kubwa zaidi ya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataenda kuwania tunzo ya Ballon d'Or bila pingamizi. Lakini FIFA wakaenda kutoa ufafanuzi zaidi kupitia kwenye France Football ambao wao ndio waandaaji wa hizi tuzo za Ballon d'Or kwa pale nchini Ufaransa. Lakini nikukumbushe tu kwamba mwaka huu kwa msimu 2026 zinaenda kufanyika pale London Uingereza, takriban tarehe 24 ya mwezi wa 10. Kwa hiyo jambo pekee ambalo linaenda kuangaliwa katika hilo swala zima ni kuhusiana na kuweza kuambatanisha baadhi ya vitu. Wameweza kusema kwamba sio rahisi au tuzo ama kombe la dunia alihusiani moja kwa moja na upatikanaji wa Ballon d'Or. Yaani kombe la dunia kama ni sehemu moja hapo tutakwenda kuongeza tu idadi ya vitu ambavyo ulivyoweza kuvivuna katika huo msimu wa mashindano, lakini moja kwa moja wao wameenda kuangalia katika swala zima la timu yako ya klabu umeenda kuisaidia vipi kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Tunaelewa kwamba timu za klabu zinaenda moja kwa moja kuanzia takribani miezi 5, ligi zingine mpaka miezi 8 zinaenda. Kwa mantiki kama hiyo inaenda kwenda kuonesha takribani Lionel Messi ana nafasi kubwa zaidi ya kwenda kuingia katika nafasi nzuri, sio kwenda kuchukua Ballon d'Or, lakini kukaa katika nafasi nzuri ambayo itaenda kumweka kwenda kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuwania tuzo ya Ballon d'Or. Lakini mashaka makubwa yapoje? Uwepo wa Rodri kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kwenda kuisaidia katika namna moja ama nyingine timu yake ya taifa ya Uhispania, ijapokuwa Manchester City hajabeba kombe la ligi wala hajabeba kombe la UEFA. Lakini nafasi nyingine iliyopo ni ngumu zaidi kwa Harry Kane ambaye yeye ameenda kuonesha mashiko makubwa zaidi. Kuna baadhi ya vitu vinambeba, na hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo FIFA